Iliyotangazwa mwishoni mwa mwaka jana, wanafunzi wa viwango vya chekechea PP1 na PP2, darasa la kwanza hadi tatu, tano hadi saba na kidato cha kwanza hadi cha tatu wamerejea masomo yao ya muhula wa pili Jumatatu, miezi 9 baada ya masomo hayo kukatizwa ghafla kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona. Tayari wanafunzi wote wanaofanya mitihani ya taifa, yaani gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wapo shuleni kujitayarisha kwa mitihani hiyo mwezi Machi mwaka 2021. Washikadau wa elimu wanaeleza kuwa kabla kurejelea uhalisia wa masomo, wanahitajika kupata mafunzo ya kisaikolojia kujitayarisha kwa masomo yahitajikayo si hadi za umma kutokana na upungufu wa mapato, lakini huko nako nafasi ni finyu.
Sema wanaweza chukua ama shule imejengwa kulingana na social distance.
Tumeambiwa walishachukua watoto wengine. Principal ametuambia ameenda kudiscuss na walimu kama anaweza kutuadmit.
Serikali ya Rais Uhuru Kenyatta tayari imetoa amri kwa wasimamizi wa vijiji, mitaa, kata na miji kuhakikisha wanafunzi wote wanarejelea masomo yao hata kama walipata ujauzito kipindi hicho walichokuwa nyumbani. Kupitia amri ya kiutendaji ya rais, serikali imepiga marufuku kwa miezi 3 aina yote ya michezo shuleni, hafla za kutolewa tuzo, drama na mashindano ya muziki pamoja na ziara za masomo nje ya shule husika. Wazazi na wageni wengine hawatahitajika shuleni ila tu patakapotokea dharura ya kufanyika hilo. Wanafunzi na walimu wote wanatakiwa kuvalia barakoa ndani ya majengo ya shule na kwa magari ya shule hiyo. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Tukiendelea na ripoti zaidi, tunasalia hapa Washington ambapo wanasiasa, wachambuzi na Wamarekani wengi wameshtushwa na kukerwa na habari kwamba Rais Donald Trump anajaribu kumrai katibu wa jimbo la Georgia kubadili matokeo ya uchaguzi ili kumpatia ushindi Rais Trump. Sauti ya Trump ilisikika katika mawasiliano ya simu yaliyonaswa na kuchapishwa na gazeti la Washington Post la Marekani hapo jana Jumapili. Kutokana na hali hiyo basi, mwenzangu Abdu Shakur Abud amezungumza na Profesa Filbert Namwamba na kumuuliza kwanza hatua hiyo ina maana gani?
Wengi wa watathmini hawajafurahia neno hili, sababu pale ilikuwa ni kukiuka sheria, rais kumshawishi anayesimamia sheria wa mkoa wa Georgia amtengenezee kura 11,000. Na alikuwa anamwambia wewe, piga hesabu zako, ujaribu kwa njia upendayo yoyote upate kura 11,000, alafu Trump atangazwe kuwa mshindi. Mwenyewe Trump akiamini kuwa akifanya vile wataweza kugeuza matokeo ya uchaguzi Marekani.
Kwa hivyo kulingana na wataalamu, ni ukiukaji wa sheria. Ni hatua gani zimeshachukuliwa au zitaweza kuchukuliwa dhidi ya Trump?
Hatua sifikiri kuna hatua yoyote watakaochukua, kwa sababu naamini hawatachukua hatua. Ni kuwa muhula wa Trump unaisha, na baada ya majuma mawili atakuwa amemaliza hatamu za uongozi. Kwa hivyo nafikiri tu kuongea ndivyo wataongea, lakini sifikiri watachukua hatua.
Sasa tukio hili limetokea wakati kuna wabunge hasa wa Senate ambao wamesema watapinga matokeo ya uchaguzi hapo siku ya tarehe 6 Januari, pale bunge linabidi kuthibitisha matokeo rasmi. Je, hii itaathiri vipi juhudi zao?
Itaathiri kuwa mimi nafikiri huu ni mwanzo wa mwisho wa chama cha Republican kama tunavyokijua hiki chama, sababu ilikuwa kuwa walikuwa wanapinga wakiamini kuwa kulikuwa na shida fulani fulani, lakini sasa inaonekana hili ni jambo wanalazimisha na kuwa kama ni kama hawaelewi sheria. Kwa hivyo taswira ya chama cha Republican itashuka na wanaenda kufanya pingamizi hii. Kwa hiyo haitasaidia kabisa sifa yao.
Na kulingana na sheria hii, ni sawa kupinga matokeo rasmi? Imepata kutokea na ni hatua gani zinafanyika?
Yenyewe inakubalika. Kwa mfano, wakati Rais Trump aliingia kwenye uongozi, kuna mama mweusi kutoka California ambaye alienda akafanya ufisadi. Sasa ukisema unapinga, ni lazima kuwe na mjadala, na huo mjadala ni lazima Uchukue masaa 2. Kwa hivyo wakifanya pamoja itachukua tena siku 2 zaidi, wakifanya mswada na mjadala wa kuharibu wakati. Kwa hivyo watachelewesha kuidhinisha kwa uchaguzi wa Joe Biden, kuchelewesha watachelewesha, lakini kukatiza hawatakatiza.
Ni Profesa Filbert Namwamba akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Eastern Shore katika jimbo la Maryland nchini Marekani. Unaendelea kusikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, kutoka hapa Washington. Eneo kubwa la biashara huru barani Afrika lilianza rasmi Januari mosi mwaka huu, likikusanya zaidi ya nchi 50 na kujigamba kuwa ni moja ya soko pekee kubwa duniani katika misingi ya idadi ya nchi ambazo zinashiriki. African Continental Free Trade Area imeanza rasmi kazi baada ya uchelewesho wa takriban miezi 6 kutokana na janga la virusi vya korona. Lakini mtaalam anaonya kuwa bado kuna njia ndefu kabla ya kuondoa vikwazo na uwezekano wa kupata mafanikio. Khadija. Unaendelea kusikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, inayotangaza kutoka hapa Washington. Habari tuliyoipatia uzito wa juu ni huko nchini Kenya, ambapo shule kote nchini humo zimefunguliwa leo Jumatatu, miezi 9 baada ya kufungwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona yaliyo
Zamani wa ulinzi wa Marekani jana wametahadharisha dhidi ya hatua yoyote kulihusisha jeshi la taifa katika juhudi za kudai kwamba kulikuwa na wizi wa kura, wakisema hali hiyo inaweza kuipeleka nchi kwenye njia hatari isiyoheshimu sheria na katiba. Mawaziri hao zamani wa ulinzi wa Democrat na wa Republican waliandika makala ya pamoja ya maoni yaliyochapishwa kwenye gazeti la Washington Post. Wamesema juhudi za kuhesabu upya kura katika baadhi ya majimbo pamoja na kupinga matokeo ya uchaguzi mahakamani bila mafanikio zilizofanyika baada ya uchaguzi wa tarehe 3 Novemba, matokeo yalikuwa dhahiri, waliandika mawaziri hao wa zamani wa ulinzi bila ya kumta